Mtazamaji, tarehe 12 mwezi wa Agosti huwa ni siku ya kimataifa ya vijana ulimwenguni kote, na vijana, watu wazima pamoja na viongozi mbalimbali walijitokeza kwa wingi katika sherehe za siku ya vijana iliyoshuhudiwa katika kaunti ya Mombasa mapema hii leo. Maelfu ya wakazi wa Mombasa walishiriki katika matembezi ambayo walianza katika bustani ya Mama Ngina hadi katika afisi za kaunti maeneo ya Treasury kitovuni mwa kaunti ya Mombasa, wakiimba na kufurahia siku hii. Wito umetolewa kuzingatia mabadiliko ya hali ya anga katika kuwa na ulimwengu ambao unaokumbatia mazingira bora. Sekta binafsi pia zilishirikishwa katika sherehe hizo, ambao baadaye walipeana ushauri kwa vijana kuhusiana na fursa za kujiinua kiuchumi. Viongozi hao wamewataka vijana kutoachwa nyuma na fursa tofauti za ajira kwa kuwa vijana wengi ulimwenguni wana uwezo.
Ni vijana. Vijana wengi hawana ajira. Vijana wengi hali ya maisha ni ngumu. Vijana wengi wameingia katika mambo ya madawa ya kulevya. Vijana wengi tunataka tuwaingize katika sekta za sports. Swali ni kitu gani ambacho kiongozi anakifanya kama ushajua ya kwa matatizo ni haya? Mimi nataka kuambia yale tunaoyafanya, yale nina nia kuyafanya na matokeo yake yatakuwa ni yapi. Hapa kuna watu ambao hamu yao ni kuajiriwa. Hapa kuna watu ambao hamu yao ni kuweza kufanya biashara. Serikali ya kaunti ya Mombasa, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, wala si uwerevu wangu, lakini ni kwa sababu ya kuweza kufanya kazi pamoja na wenzangu. Hii serikali ya kaunti leo, mtu akiwa na LPO ama LSO, ile document ya kuweza kufanya biashara, hakuna benki ambayo itaweza kumkataa kumpatia fedha.